Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na Kajala.
Kajala Masanja, Frida Masanja.
E bwana, Kajala Masanja bwana anazidi kudondosha jumbe tofauti tofauti kwenye akaunti yake ya Instagram na zinapata komenti nyingi sana.
Ya kweli.
Kwa sababu gani zinapata komenti nyingi? Kwa sababu watu wengi wanatafasiri hizi jumbe kwamba zinaenda kichini chini kwa Harmonize, lakini kwa wale watu ambao walimsaliti kipindi kile ambapo amepata matatizo.
Kwa Harmonize. Ya kweli. Lakini wakina Harmonize yenyewe, Harmonize ndio ashaamua kumpotezea kabisa, ipo kimya yani. Au Harmonize one day atakuja afunguke naye mazito.
Harmonize bwana ameamua kumove on.
Kwa sababu Harmonize yupo kimya isee, unajua hataki kuongea kitu chochote yani, licha labda ile ngoma ndo aliweza kuhakikisha mambo yake yote kwenye kupitia ile ngoma, na labda ipo siku atafunguka mambo mengine. Unajua bana, sometimes waga ni vibe. Hata kwa kipindi kile cha Wolper alikuwa anasema hawezi akaongea kitu chochote, lakini vibe la mashabiki akasimama akasema, nataka leo niwaambie kitu kimoja, wana Dodoma, mnafahamu nilikuwa na mwanamke Jackie, akabidi asimulie ilivyokuwa. Kwa one day tena pia atakuja asimulie kuhusiana na mke wake, mpenzi wake ambaye alikuwa ni Kajala, ambao walikaa ndani ya muda kama mwezi mmoja na nusu, ile kwa watu kwa wafahamu kwamba kwenye mahusiano baadaye wameachana. Tutajua mambo mengi.
Tajua.
Tuwe na muda.
Kajala bwana hapa naona ameposti picha katika vazi lake safi kabisa. Amependeza kweli kweli bwana, akiwa amekaa sehemu fulani hivi, yuko kama cheki cheki simu yake, yupo zake mitandaoni anaangalia comment za mashabiki.
Anaangalia watu wanasemaje.
Lakini anaangalia pia comment za watu wake wabaya. Walikuwa wanajifanya wanampenda, kumbe hawampendi, ni wanafiki.
Haters ni wanafiki.
Kajala akaja akaandika kwamba jiamini mwenyewe. Jiamini hata kama watu wakuseme nini, watu wakuseme hauna malezi mazuri, watu wakuseme sijui umebugi, watu jiamini mwenyewe.
Mwenyewe. Wewe mwenyewe.
Lakini sometimes kujiamini mwenyewe inasababisha mtu unabugi. Si unaona kama
Kwa nini?
watu walikuwa wanasema Harmonize bwana nenda mdogo mdogo kwa Harmonize.
Okay.
Harmonize atakuchezea.
Haeleweki.
Haeleweki kwa makini.
Kwa lakini yeye akawa amejikubali yeye mwenyewe.
Lakini maanake akajiamini. Akasema mimi hapa hivi liwalo naliwe.
Kwamba yeye mwenyewe naliwe.
Lakini mwisho wa siku kujiamini kwake kukamponza. So anasema jiamini mwenyewe na utakuwa na hakuna mtu yoyote anaweza akakustopisha au akakusimamisha usifanye jambo lako.
Okay. Simamisha. Okay.
Jiamini mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Ukijiamini hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akakusimamisha.
Okay.
Baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba kutana na Kajala, mwanamke wa kwanza duniani kusambaza picha za utupu wa mpenzi wake.
Kama ndo wa kwanza. Haya matukio ni ya wengi sana hayo.
Wapo wengi.
Hayo mambo ni mengi sana hayo. Hayo ni mengi sana.
Huyu kabugi huyu.
Huyu Kabuki mwanamke wa kwanza, hilo tukio ni la wengi mno yani.
Wapo wengi.
Hata bosi wa mastaa tu, washikaji shikaji tu yani, uko na shanga wengi sana.
Wapo wengi.
Kwa maana yake watakuwa umekosea sana. Inabidi urudi tena kwenye takwimu zako uangalie vizuri, je, ni nani wa kwanza utakutana naye. Wapo wengi sana.
Wapo wengi mno. Huyu hapa akaja akasema kwamba sio kweli. Kwa sababu kwamba really? Kwa sababu kwamba haswa, kwa sababu kwamba bila kwamba bila kutaka Harmonize kula kuku na mayai yake, sasa hivi ungekuwa Konde Gang. Kwamba sasa hivi ungekuwa konde gani? Konde au kundi gani? Anasema kwamba Konde Gang anaimba shido shido shido.
Na Konde Gang.
Umemuelewa huyu?
Kasinge.
Kwamba bila Harmonize kula kuku na mayai, sasa hivi Kajala angekuwa Konde Gang anaimba shido shido shido.
Anaimba Shidoa. Shido bwana.
Hapa kaja akasema kwamba oya attitude. I want to show you my attitude. Ila watu jamani, hii dunia.
Tanzania hii. Watu wanakuambia Harmonize ni msanii ambaye anaweza kaandika nyimbo ya Kiingereza na watu wakaisikiliza hadi vijijini wakaikubali, alafu leo watu na kuna wengine wanapondeti shido shido yapate.
Ndo hivi ilivyo.
Ya, nimeona sehemu kwa watu wanasema Harmonize ni msanii ambaye anaweza kaandika nyimbo ya Kiingereza na ikasikilizwa mpaka na vijijini kule ambao watu kidogo changamoto Kiingereza kinakuwa ni mgumu, lakini mtu anaisikiliza, Harmonize katoa ngoma kali si nini, vitu kama vile. Kwa hiyo Harmonize ndio maana anafikia point anajisifia kwamba Mimi ni msanii ambaye kutoka Tanzania naandika nyimbo kwa Kiingereza na ikawa ni hit song.
Okay.
Umeona, kwa maana anajisifia kwamba ni hakuna.
Naonaga hiyo mara nyingi sana hiyo.
Kwamba Tanzania hii hakuna. Ni mimi pekee naweza kaandika ngoma ya Kiingereza nikawa hit song na ikatrend. Kwa hiyo maana yake kuna hivyo, alafu watu wanakuja kuambia ni shido shido. Shido wana but Tanzania hii ni hatari sana. Lakini ndo mziki lazima kidogo ziwepo, kuna timu hizi ziwepo.
Yeah.
Hawezi kulazimisha wote tuwe mashabiki wa Nandy, tuwe mashabiki wa Zuchu, tuwe mashabiki wa Diamond, tuwe mashabiki. Kila mtu atachagua msanii wake anayemwona ni mkali.
Kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba asemaje huyo? Baada sasa huyu hapa kuandika kwamba sasa hivi Kajala angekuwa Konde Gang anaimba shido shido, akasema mweu wewe, kamwe mdomo mchafu huwezi tamka neno zuri, kwenda zako huko, kama uelewi sisi tunaelewa, kokojo ulale.
Team Konde Gang wanakuambia sisi tunaelewa shido ni nini.
Konde Gang
Kwa hiyo mdomo mchafu huwezi kutamka maneno mazuri, hatari sana.
Kwamba kama uelewi
Sisi tunaelewa wahusika wenye wimbo shido ni nini maana yake. Of course lazima kidogo hapo, lazima wasapoti cha kwao Kwamba sisi tunaelewa hivyo hivyo kibishi.
kweli.
Hadi watu kuna mashabiki wanashabikia Nachi, anakuta anaimba Nachi lakini hata hajui nini anamaanisha. Anakwambia sisi tunaelewa hivyo hivyo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba una makusudi wewe, kwa sababu kwamba haki nimecheka mpaka nimepaliwa, kwa sababu kwamba uwi kwani attitude yenyewe inasemaje? Kwa sababu kwamba tunafuta tattoo kwa bei rahisi, delivery ipo. Hapo mwingine akasema kwamba siku hizi umekuwa motivational speaker bwana, maana kila siku ni maneno ya kuishi. Huyu hapa akaja akamwambia kwamba sijui kwa nini aisee, mbona mtu akiachwa, kwamba mbona mtu akiachwa yeye anakuaga hivyo, lakini yeye aliyeacha wala
Yuko busy. Kwa maana yake yule sana kwa ameshajiandaa. Kwa maana yake hapo anasema leo acha nani ni Kajala.
Kajala yeye.
Sio kwamba Kajala ndo aliamsha. Sisi hatujui kiukweli. Changamoto.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ikibidi amuache angali anampenda, afanyeje? Kwamba afanyaje? Anasema kwamba Harmonize alipita na yeye pamoja na mwanaye wakati alijisacrifice akampa mapenzi yake yote, ila wanaume shikamoni jamani.
Wanaume hawaeleweki.
Huyu mwingine anasema kwamba mama, ile tatu yako mkurungwa kashaivuruga huko, wewe je, bado ya kwako unayo au ushaifuta?
Ndio. Kwamba Harmonize ameamua, hata Harmonize angeamua atakachola hata ng'ombe pale kabisa.
Kwa sababu kwamba mbona Konde ateseki lakini wewe unateseka sana. Kwa sababu kwamba shikamoo Mama Paula. Kwa sababu kwamba tunafuta tatu kwa bei nafuu mikoani tunatuma.
Anatuma wafutaji au wanafanyaje?
Sijui. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.